Mada iliyoko hapa inahusiana na Pasaka, na nimeshangaa sana huyo Stanley Wainaina amekuja akasema Yesu ndiye Pasaka yenyewe. But mimi nashangaa Yesu naye hii Pasaka alikula ni ipi? Rudia 14:12.
Yohana, Marko.
Marko. Yesu anakula Pasaka. Hii ni ipi? Alafu najua kuna andiko moja linakuwa vichekesho. Hilo andiko alikuwa anamalizia 26:26 Mathayo. Hilo ni vichekesho, ni vioja mahakamani. Ati twaeni mule, huu ndio mwili wangu. Yesu akashika mkate akasema ni mwili wake. Kwani ina make sense? Mkate inaweza kuwa mwili ya mtu. Na waliokubali, kuna viti hapa tunawakumbusha kila wakati, zimewekwa kwa ajili ya wasikilizaji. Unajua Bwana Timotheo, watu wanapenda maneno ya upuzi sana kuliko maneno ya Mungu. Leo tungekuwa tunaangusha watu hapa, tunatoa pepo, alafu unajua hizo ni sarakasi. Mafuta inatumika, mafuta imetoka kwa kisiwa sijui cha majini, wanasema ni Bwana Yesu. Tungekuwa tunafanya hizo sarakasi hapa, wangejaa hivi, wangejaa. Lakini hapa ni neno linasomwa, watu hawana time kusikiliza neno la Mungu. Hiyo ndio mtihani ambao tunapata sisi wahubiri katika mahubiri yetu. Haya, kwa hayo machache tumuombe Mwenyezi Mungu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tuhammil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammil lana ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi adh-dhalimin fansurna ala alqawmi al-kafirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Nadhani tumeweza kukamilisha dua, na taratibu ni kwamba sisi ndio tunaanza mada leo, nisijifanye sielewi. Kwa hivyo sina haja ya kushuka kule, ila tu ni muda wangu utaweza kuegeza tuweze kuangalia mada ya siku ya leo, mada ya Pasaka. Naingia kwa muda wangu, mada ni Pasaka. Kwanza, Pasaka ni nini? Hii Pasaka ni nini? Kumbukumbu la Torati 16:1.
Kumbukumbu la Taurati 16:1 inasema hivi, 16:1, utunze mwezi wa Abibu
Hiyo inasema nini? Inasema nini? Kwanza, Pasaka desturi yake ilikuwa inasherekewa katika mwezi wa Kiyahudi, una majina mawili, unaitwa mwezi wa Abibu ama mwezi wa Nisani. Teremka chini.
ukamfanyia Pasaka Bwana Mungu wako,
Ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako. Teremka chini.
kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu
Kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu
alipokutoa Misri usiku Bwana Mungu wako.
alipokutoa Misri usiku Bwana Mungu wako. Kwanza, Pasaka inasherekewa mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiyahudi ambao ni mwezi wa Abibu. Tena Pasaka ni sikukuu ya usiku. Tena tatu, pointi ya tatu, ndio usiku ule wana wa Israeli walitolewa Misri. Sasa wewe Mkenya utatuambia unasherehekea unakumbuka nini? Kazi ipo. Teremka chini.
Nawe mchinje Pasaka Bwana,
Na Pasaka ni kichinjo. Pasaka ni kichinjo. Kinatokana na nini? Teremka chini.
nawe mchinjie Pasaka Bwana Mungu wako katika kundi la kondoo na ng'ombe, mahali atakapochagua Bwana.
Ndio. Au Unaona? Kwa hivyo Pasaka ni kichinjo cha kondoo, mbuzi au ng'ombe. Hiyo ndiyo Pasaka. Sio Pasaka bila kuchinja hakuna. Maana wengi wanachukulia Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Hapo tutaangalia, japokuwa mada ya leo tutastiki sana kwa Pasaka, kwa sababu mada ya kifo nayo iko njiani yaja.
Lazima tugusie hapa kidogo, kwa sababu wengine wanachukulia Pasaka kuwa ni kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, na sio kweli. Pasaka ni kichinjo cha mbuzi, kondoo au ng'ombe. Msomaji, Pasaka ilisherekewa vipi?
Mwalimu,
Na tumeona ni mwezi wa Abibu. Sasa tuone tarehe halisi ya Pasaka. Kitabu ni Kutoka 12:1.
Kutoka 12:1 inasema hivi, 12:1, Bwana akanena na Musa na Haruni
Ndiyo inasema nini? Kitabu cha Kutoka. Mungu akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri.
katika nchi ya Misri.
Kwanza Pasaka haituhusu sisi. Mimi nashangaa hawa mabwana wachungaji na wengine mnang'ang'ania nini? Hii kitu Wainaina sio yenu. Wewe Mkikuyu achana nayo, Mkenya achana nayo. Teremka chini.
Inazidi kusema,
Ndio, hii bado inafaa tujadiliane na Wayahudi. Na hapa hakuna. Labda Mokorino najua anaweka kihema alafu anaandika Israeli. Labda hawaje tujadie wale ni Wayahudi batia. Teremka chini.
akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu,
Ndio. Ndio. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Ni mwezi wa kwanza. Teremka chini.
utakuwa ni mwezi wa kwanza
Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
wa mwaka kwenu.
Safi.
Semeni mkutano wote wa Israeli,
Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie,
mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu.
Pasaka inaanza kutayarishwa siku ya 10 ya mwezi wa kwanza. Hapa ndipo matayarisho yanafanywa. Wacha hii ya mwezi wa tatu, hii ya mwezi wa tatu hao walitoa wapi? Unajua nikiona hilo nakasirika.
Wanashangaa.
Maana sio ni Myahudi hapa, si mnitafutie Wayahudi tujadiliane. Tena chini.
Siku ya 10 ya mwezi huu
Siku ya 10 ya mwezi huu
kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao,
Mungu anasema kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao. Teremka chini.
mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja.
Mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja.
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache
Na kama watu wa nyumba ni wachache, kama maana kondoo ile inakuliwa usiku moja inaisha. Kama watu ni wachache, watu wa nyumba ni wachache,
kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake
kwa mwanakondoo yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake
na watoe mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu,
watoe mwanakondoo moja kwa kadiri ya hesabu ya watu,
kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu,
Kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu,
ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo.
Ndiyo. Safi.
Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila,
Ndiyo. Yule kondoo ambaye anachinjwa kwa ajili ya Pasaka, usichinje kipofu, usichinje kondoo ambaye amekatwa sikio. Unajua wengine hukata kondoo sikio ati ni alama, ama mwingine anagwaruzwa ameandikwa A ama V kwa kugwaruzwa. Mwanakondoo wa Pasaka hatakikani kuwa na ila ama hila, anatakana awe mzima kabisa kama alivyozaliwa, na tena awe ni wa mwaka mmoja, mme wa mwaka mmoja. Teremka chini.
mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi,
Au katika mbuzi, atatolewa katika kondoo au katika mbuzi. Teremka chini.
nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule.
Sasa ile ilikuwa siku ya 10 ya mwezi wa kwanza, ilikuwa ni matayarisho tu. Yule kondoo au mbuzi atawekwa mpaka siku ya 14. Hivyo siku ya Pasaka. Sasa mwezi wa kwanza unajulikana kama Abibu ama mwezi wa Nisani. Teremka chini.
Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli
Na angalia, Pasaka sio sikukuu ya mchana. Unajua unaona hawa watu na miti ya mitende wanazunguka hivi wakisema hosana hosana, abarikiwe mfalme wa Israeli. Wakatoliki nao ni wengine wanatembea na misalaba mikubwa, wamebeba mmoja amebeba msalaba, watu wamemfuata na nyuma ambulance. Na shida sasa itakuwaje tena? Ambulance nayo kazi gani?
Wafilipina nao wanajisulubisha juu msalabani. Teremka chini.
Waisraeli watamchinja jioni,
Na wana wa Israeli watachinja jioni. Pasaka ni sikukuu ya jioni, inaliwa usiku, sio sikukuu ya mchana. Hii yenu ya mchana mlitoa wapi? Teremka chini.
na watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili katika kizingiti cha juu.
Ndio safi.
Katika zile nyumba watakazomla watakula nyama yake usiku ule ule,
Eha. Sharti ya nyama ya Pasaka haifalii kulala. Nyama ya Pasaka inaliwa usiku huo huo, mnachinja jioni na hiyo mbuzi ama kondoo mkule mmalize. Teremka chini.
imewekwa motoni
Alafu nyama ya Pasaka haitakani nyama ya kuchemsha boilo, hapana. Wasomali wanasema aleso na arosto, hakuna hiyo. Nyama ya Pasaka inatakana iwe nyama choma imeokwa motoni. Alafu hawa wanakataka nyama ya ng'ombe, wanaenda kununua busha kila Wainaina, anaenda kukaangiwa fry kule na mwalimu wa kike. Hakika hakuna kitu kama hiyo. Nyama ya Pasaka inatakana iwe nyama choma. Teremka chini.
pamoja na mkate usiotiwa chachu,
Alafu nyama ya Pasaka inaliwa na chapati, na sio chapati hizi ambazo mnanunua barabarani, chapati ambayo haijawekwa baking powder, haijatiwa chachu. Unajua hii mikate ingine kina super loaf na nini, hii yote iko na baking powder ndio ivule. So nyama ya Pasaka inaliwa na mkate usiotiwa chachu. Teremka chini.
Tena pamoja na mboga zenye uchungu.
Ndio. Tena inakuliwa na hawezi kula Pasaka sukuma, hapana, ama ukule cabbage. Pasaka unakula na mboga isiyotiwa, mboga za uchungu kama managu na ingine inaitwa madoroko. Hizo hajui Timotheo, hizo mpaka aje, lakini amefundishwa. Unajua shemeji yetu Mkikuyu amwambia tu achunge tu, maana ni wa kwetu Nyeri, anaweza kata. Teremka chini.
Msile mbichi
Usikule nyama bichi
wala kutokoswa majini,
wala usikunywe nyama chemsha.
bali imewekwa motoni,
Ndio nyama ya Pasaka inatakana nyama choma.
kichwa chake pamoja na miguu yake
Kuleni hata kichwa na miguu. Nyama ya Pasaka itakani ibakie. Teremka chini.
na nyama zake za ndani,
Na hata matumbo kuleni.
wala msisaze kitu chochote
Nyama ya Pasaka haitakikani kubakia asubuhi, inatakana ukule yote. Teremka chini.
hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia
Ndio, ndio. Ikisalia nyama hakuna kupelekea ubwa. Nyama ya Pasaka hakuli ubwa. Nyama ya Pasaka hakuli paka, hatakikani kuuma hata kidogo hivi. Ikibakia chochote hata asubuhi,
mtakichoma kwa moto.
kinafaa kuchomwa kwa moto, iwe jivu. Teremka chini.
Tena
Zatosha kuwatoa kanisani ziwapeleke msikitini. Teremka chini.
tena mtamla hivi,
Tena nyama ya Pasaka ina sheria, mtamula hivi,
mtakuwa mmefunga viuno vyenu,
lazima uchukue ujifunge kiuno kama Rahabu akienda revenge. Ujifunge kiuno vizuri, teremka chini.
mmevaa viatu vyenu miguuni mwenu
Alafu uwe na viatu sana sana gumboots, ama uchukue zile Timberland kwa sababu ya kukiharibika kidogo. Teremka chini.
na fimbo zenu mikononi mwenu,
Na nyama ya Pasaka ukila lazima umeshikilia fimbo, fimbo mkononi na nyama mkono, na viatu na umejifunga, ni kula tu, kula tu. Teremka chini.
nanyi mtamla kwa haraka haraka,
Nyama ya Pasaka inataka kuweka haraka haraka haraka, na fimbo iko kwa mkono, unasherehekea hivyo. Nani uliona akikula Pasaka hivyo hapo? Mnang'ang'ania kitu mwezi. Imagine sasa hivi umejifunga kiuno, uko na viatu, bakora pande hii na nyama pande hii, alafu unakula kwa haraka haraka.
alafu ni nyama ya kuchoma.
Enda ni nyama choma.
Mtihani.
Adhabu hii. Teremka chini.
Ni Pasaka ya Bwana, ni Pasaka ya Bwana.
Ndio. Ati nini? Nani hafai kula Pasaka? Msomaji huko.
Ndipo
Twende 43, hiyo 12:43, amri ya Pasaka.
Bwana akamwambia Musa na Haruni,
Bwana akamwambia Musa na Haruni,
amri ya Pasaka ni hii,
amri
Asimle.
Mtu mgeni. Sasa mimi nashangaa, Wainaina, umekuwa mwenyeji Israeli. Teremka chini.
Ile sherehe inataka wale watu wachoyo. Amri ya Pasaka ni hii, mtu mgeni asimle, lakini mtumishi wa mtu yoyote kwa fedha ukisha kumtahiri
Ndio. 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 Aliyenunuliwa. Ndio. Ina maana pia kipii hafai kula nini?
Pasaka
Maana anayekula Pasaka lazima kwanza afanye nini?
atahiriwe
Lakini huku unaona hata wale wa kule ng'ambo ingine ambao hawakati bado wanakula nini?
Pasaka.
Hatuwataji, wanajijua wenyewe. Teremka chini.
Ndipo hapo atamla Pasaka.
Ndipo hapo utakula nini?
Pasaka
Kwa hivyo hiyo Pasaka unakula ukishafanya nini?
ukishatahiriwa mwalimu.
Msomaji, kabla sijaenda zaidi, nikimalizia muda wako, Pasaka sikukuu ya kina nani? Kitabu cha Yohana 6:4.
Na Pasaka sikukuu ya Wayahudi karibu
Ilikuwa muda wangu umeisha, dakika 1.5. Kwa hiyo Pasaka ni sikukuu ya kina nani?
ya Wayahudi mwalimu.
Swali tunauliza, je, Yesu alikula Pasaka ama hakula Pasaka? 12:14 Marko. Ndio.
12:14 Mariko.
Yesu mwenyewe anakula Pasaka, angalia maneno hayo. Alafu wewe unakuja unasema, oh, Pasaka alikufa na kufufuka kwa Yesu. Yesu alikula kufa na kufufuka kwa nani? Teremka chini.
Hata alipofika alimwambia
14:12. Badilisha.
8:12.
Harakisha, time mbaya.
Nishaharakisha.
Ndio.
Hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa
Hata siku ya kwanza ya mikate ambayo haina baking powder ama yeast,
walipoishinda Pasaka,
Wanafunzi walipochinja Pasaka, Pasaka ni kichinjo.
wanafunzi wake wakamwambia,
Wanafunzi wakamwambia Bwana Yesu.
ni wapi utakapo twende tukuandalie ile Pasaka?
Kwa hivyo Yesu anaandaliwa kule nini?
Pasaka.
Yesu akawaambia nataka kukulia wapi? Unajua Yesu alikuwa simple. Alikuwa anaishi self contained, lakini nyinyi hamjui. Sikiliza maneno. Tena chini.
Akatuma wawili katika wanafunzi wake,
Akatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni zenu mjini,
akawaambia, nendeni zenu mjini, atakutana nanyi mwanamume amechukua mtungi wa maji,
atakutana nanyi mwanaume amechukua mtungi wa maji, mfuateni.
mfuateni, na popote atakapoingia mwambieni, mwenye nyumba mwalimu asema,
Ndio. Nani? Mwenye nyumba mwalimu, yani Yesu mwenye nyumba asema nini?
kiwapi chumba changu cha wageni,
Anataka sitting room, sehemu ya wageni.
ile Pasaka humo
Yesu anakula Pasaka na wanafunzi wake ndani ya nyumba ya nani?
ya wageni
Na hiyo nyumba ni ya nani?
ni yake.
Ya Yesu. Alikuwa na self contained. Ninyi mnasema alikuwa anaishi kwa pango, mshindwe.
Nimekuongezea sekunde 40 ili andiko lisomwe. Asante mwalimu upande wa Kiislamu Sheikh Yusufu pamoja na Said. Nafikiri Wakristo mmewasikiliza Waislamu wanavyoifundisha, wanavyoijua, wanavyoiamini Pasaka. Ni Waislamu na wamenukuu ndani ya Biblia takriban aya zote. Je, Wakristo tunaamini vipi Pasaka? Pasaka nini maanake? Upande wa Kiislamu, wasikilizaji mkiandaa nini maswali? Nani anasema mwalimu? Mwalimu Stanley Wainaina anasimama kwa dakika 15, tumpe masikio vizuri, na msomaji ni Paul.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani mnaogopa? Dalili ya kuokoka iko hapa. Kwanza nataka nimshukuru Mwalimu Yusufu, amefundisha Pasaka ya Wayahudi, lakini hajatufundisha Pasaka ya kwao, ama atuambia wao hawana Pasaka, ndiposa akafundisha ya Wayahudi. Akikuja atatuambia, je, nyinyi mko na Pasaka? Sasa akisimama atatuambia. Lakini mwalimu ningetaka aelewe kuna Pasaka aina mbili ama mara mbili. Na sasa ndio nataka kuweka tofauti ya hizo Pasaka mara mbili. Kwanza nipe Yohana 11:45.
Kitabu ni cha Yohana
11:55.
11:55 inasema hivi, acha ni kama 50, inasema na Pasaka ya Wayahudi ya Wayahudi
Inasema nini? Na Pasaka ya nini? Kwa hivyo kulikuwa na Pasaka ya nini?
ya Wayahudi
Na ya Wayahudi. Hiyo ni Pasaka ya kwanza. Hebu tuangalie Pasaka ya pili ni gani? Wakorintho wa kwanza 5 aya ya 7.
5:7 wa Korintho wa kwanza
Kulikuwa na Pasaka ya Wayahudi, tuangalie hiyo ingine ni gani?
inasema hivi, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo, hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu
Twende. Basi jisafisheni, twende. Twende. Kwa maana Pasaka wetu sisi wa Kristo
amekwisha kutolewa kuwa sadaka,
amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
yaani Kristo.
Kwa hiyo Pasaka yetu ni nani?
Kristo
Lakini ya Wayahudi ilikuwa namna gani? Kwa sababu ametembea kwa Wayahudi, na mimi kwanza nitapitia kwa Wayahudi, alafu tumfundishe. Tukiingia dakika 10 sasa tuingie kwa Wakristo, sawa sawa?
sana.
Sasa tumfundishe hiyo Pasaka ya Wayahudi ilikuwa inamaanisha nini? Akaanzia Kutoka 12 aya yake ya kwanza. Twende.
Kitabu ni cha Kutoka 12:1 inasema hivi, mwalimu wangu, Bwana akanena na Musa
Bwana akanena na Musa.
na Haruni katika nchi ya Misri, akamwambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu,
Twende kwa haraka. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa nini?
wa mwezi utakuwa ni mwezi wa kwanza
Wa mwezi kwenu. Utakuwa ni mwezi wa kwanza.
wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja.
Twende. Twende. Simamia hapo. Akauliza, kwa nini hatukuli Pasaka mwezi wa kwanza? Hiyo nitakuja kumjibu sasa mwalimu. Hebu nisomee aya ya 4. Hiyo nitakuja kumjibu kwa nini hatukuli mwezi wa 4?
Aina sema hivi,
Mwezi wa kwanza wa mwaka. Tusome aya ya 4.
inasema, na ikiwa watu wa nyumba ni wachache
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache,
kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watoe mwanakondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu.
basi twende. Twende aya 5.
Ya tano nasema, mwanakondoo wenu
Mwana kondoo wenu atakuwa hana nini?
atakuwa hana ila ila
Hana hila. Kwa hiyo yule mwana kondoo alikuwa anakuliwa na wana wa Israeli ama Wayahudi, alikuwa hana nini?
hana ila.
Hana hila. Alikuwa anamlenga nani yule mwana kondoo? Ndipo Waebrania 9 aya ya 14. Tuangalie alikuwa anamkusudia nani?
Kitabu ni cha Waebrania 9:4.
Ni Waebrania, kwa sababu anaambiwa mwana kondoo huyo asiwe na nini?
Hana ila.
Hana hila. Alikuwa anamkusudia nini? Waebrania 9 aya ya 14.
Ya 14 nasema hivi, basi si zaidi ya damu yake Kristo,
Basi si zaidi ya damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake
ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, na mawaa,
sadaka isiyokuwa na nini? Kwa hivyo Yesu Kristo alijitoa kama sadaka iliyokuwa nini?
isiyokuwa na mawaa,
Na Waisraeli walikuwa wameambiwa wachukue mbuzi ambaye hana nini?
hana mawaa, hana mawaa.
Naye Kristo hakuwa na nini? Hana mawa. Kwa hivyo ilikuwa inamkusudia nani?
Kristo.
Ilikuwa inamkusudia Kristo. Petro wa kwanza 1 aya ya 18 na 19.
Kitabu ni cha Petro.
Apate elimu sasa.
Yaani hapa
Hapa ni elimu.
for free.
Twende
Acha nikamate walimu. 1
1 aya ya 18 na 19.
inasema hivi, inasema, nanyi mwafahamu kwamba
Yasema nini? Na nyinyi mwafahamu ya kwamba tulikombolewa
mlikombolewa si kwa vitu vilivyoharibika,
sivyo kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu.
kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani
Twende. Twende. Bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na nini?
kama ya mwanakondoo asiye na ila na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Asiye na waa, yaani ya Kristo. Kwa hiyo Yesu alitolewa kwa sababu ya sadaka.
Hakuwa na mawaa wala ila,
Hakuwa na mawaa wala hila. Na Waisraeli walikuwa wanaambiwa wachague nini?
kondoo asiye na ila, hana ila wala mawaa.
Mwana-kondoo ambaye hana nini? Mawaa wala nini? Wala mawaa. Tumuulize Yesu, je, wewe Yesu ulikuwa na ila ama Yohana 8:46, tumuulize Yesu mwenyewe.
Yohana 8:46, Injili ya Yohana inasema, ni nani miongoni mwenu
Twende. Inasema nini? Ni nani miongoni mwenu
anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi?
anayenishuhudia ya kwamba mimi Yesu nina dhambi? Kwa hiyo Yesu hakuwa na nini?
Hakuwa na dhambi
Akatolewa nini? Sadaka ya nini?
isiyo na ila wala mawaa.
Isiyo na hila wala mawaa. Sasa mwalimu, tuangalie hiyo sadaka ilikuwa inakuliwa vipi?
Kweli.
12 aya yake 21.
12:21 Yohana inasema hivi, basi hao walimwendea Filipo.
Yohana. Basi si Yohana, Kutoka 12 aya yake 21.
Kutoka 12:21 inasema hivi, hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkajichinje Pasaka.
Na ukimbia hii mada ni ndefu. Hapo ndipo Musa na kuambia twende,
Nanyi toeni tawi lisilo
nanyi mtoe nini? Tawi, twende,
hisopu, mkalichome katika ile damu iliyo bakulini, na kukipiga kizingiti cha juu,
twende. Kwa hiyo waliambiwa wachukue ile damu wapige kwenye nini? Kizingiti cha
na miimo katika miwili ya milango, kwa hiyo damu iliyo katika bakuli.
twende.
Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi.
Tena mtu yeyote mpaka asubuhi aya ya 23.
25 nasema, kwa kuwa Bwana atapita
Kwa kuwa Bwana atapita
ili awapige hao wa Misri,
ili awapige hao wa Misri,
na hapo atakapoiona hiyo damu
na hapo atakapoiona hiyo damu umepaka kwenye mimo.
na katika ile mimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango,
Kwa hivyo Mungu akiona hiyo damu atafanya nini?
atapita juu ya mlango,
Atapita juu ya mlango, wala
wala hata mwache mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga nyinyi.
kwa kabisa. Kwa hivyo Waisraeli waliambiwa wapake damu kwenye nini? Mimo ya mlango, ili malaika atakapokuja akiona ile damu atafanya nini?
Atapita
Atapita. Kwa hivyo wataokolewa kwa nini?
kwa damu,
Kwa damu. Hiyo damu ilikuwa inamkusudia nani? Kwa sababu waliokolewa kwa nini? Kwa damu.
kwa damu.
Waefeso 1 aya ya 7. Tuangalie hiyo damu walikuwa wanaambiwa wapake, malaika akija aruke, ilikuwa inamkusudia nani?
Kitabu ni cha Waefeso 1:7.
Hiyo ndio elimu sasa.
Neno la Mungu nasema hivi, katika yeye huyo
Katika yeye huyo Yesu, kwa damu yake tunao ukombozi nini?
kwa damu yake tunao ukombozi wetu kwa damu Kristo
Kwa hiyo tunakombolewa kwa nini? Ya nani? Lakini Waisraeli walikombolewa kwa damu ya nini?
ya mwanakondoo,
Ya mwanakondoo. Lakini Pasaka yetu amekuja na ni yeye nani? Ni yeye Kristo anatuokoa kwa damu ya nani?
Kristo yake mwenyewe.
Ya damu yake mwenyewe. Sasa mwalimu akasema Pasaka ilikuwa ya kina nani?
Kweli ya Wayahudi peke yao.
Ya Wayahudi peke yao. Wacha nimfundisha iko ya Wayahudi peke yao. Tupende Qur'ani imewekelea Biblia ukurasa wa 16. Tujue Wayahudi ni akina nani.
Ukurasa wa 16 inasema hivi, mtu au watu wote.
Sita. Aha. Mtu au watu, kwanza watu, mtu mmoja inue mkono. Aendelea.
Inaendelea kusema mtu au watu wote
Mtu, watu wainue mkono.
wacha Mungu, wacha Mungu,
Wacha nani? Wale wacha Mungu wainue mkono.
huyu hapa wanaitwa Israeli.
Wanaitwa Israeli. Kwa hivyo Pasaka haikuwa ya Wanaisraeli peke yake, ni ya mtu yeyote anafanya nini?
Mcha Mungu,
Mcha Mungu. Dakika 5 ziko sawa. Kwa hivyo Pasaka ilikuwa ya mtu nani?
mcha Mungu.
Mcha Mungu. Sasa mwalimu, hebu tuangalie mambo fulani.
Kweli.
Hebu nisomee katika Kutoka 12 aya yake 47. Tumefundisha mambo hapo kwa sababu Pasaka anaijua lakini hajaelewa.
12:47 na 6 nasema hivi, na aliye ndani ya nyumba moja
Na 6. Na aliwe ndani ya nyumba moja
asichukue nje ya nyumba
asichukuliwe nje ya nyumba nyama yake yote,
nyama yake yoyote, wala msivunje mfupa wake, msivunje mfupa wake
wala msifanye nini? Msivunje mfupa wa mwana kondoo. Kwa hivyo huyo mwana kondoo alikuwa anakuliwa bila kufanya nini?
bila 19:33 Yohana
Tujue ilikuwa inamlenga nani?
inasema, lakini walipomjia Yesu
Inasema nini? Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakufanya nini?
na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Hawakumvunja miguu.
Na wale walikuwa wameambiwa wasifanye nini?
Wasivunje mguu mwana-kondoo
Wasivunje. Kwa hivyo ilikuwa inamkusudia nani?
Kristo Yesu.
Hebu soma hapo juu kidogo kidogo, hiyo ya aya yake anzia 31.
Inasema hivi, basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe
Twende. Waliomba miguu Pilato, yaani waliomba Pilato ruhusa miguu ivunjwe, wakaondolewe.
wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza
Basi wale askari wakaenda wakamvunja mguu wa kwanza na wa pili
na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye.
waliosulubiwa pamoja na Yesu.
Lakini walipomjia Yesu
Lakini walipomjia Yesu,
na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu.
hawakufanya nini? Na kondoo hakuwa anafanywa nini?
Hawakumvunja miguu. Hakuwa anavunja miguu.
Lakini wale wezi wawili walifanywa nini? Wale wawili walifanywa nini?
Walivunjwa miguu,
Walivunjwa miguu. Lakini walipofika kwa Yesu wakafanya nini?
hawakumvunja.
Hawakumvunja mguu. Sasa mwalimu, hebu nipe Waebrania 9 yake ya 22.
Kweli. Kitabu ni cha Waebrania
Aya yake ya 22.
9:22 inasema, na katika Torati
Inasema nini? Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa nini?
karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, kwa damu,
Kwa hiyo ukitaka ondoleo la dhambi inaondolewa kwa nini?
kwa damu, na pasipo kumwaga damu
Twende. Na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la nini?
hakuna ondoleo la dhambi.
La dhambi. Na Yesu akafanya nini?
Aka
Akafa, akamwaga damu kwa ajili ya nani?
yetu sisi
Na Waisraeli walikuwa wanakula Pasaka ili wafanye nini?
waondolewe kweli.
Waokolewe. Sasa mwalimu, na wakaambiwa wapake damu kwenye nini? Kwenye mimo ya milango, ili malaika wako akija akiona kuna damu atafanya nini?
Anapita kweli.
Anapita. Sasa mwalimu, Mathayo 26 yake 26.
Kitabu ni cha Mathayo
Aya yake ni 26.
26:26.
Elimu nataka ipatikane hapa leo.
Inasema hivi 26:26.
Kwanza tuangalie, ngoja hapo. Hebu nisomee Yohana 1 aya yake 29. Tuangalie mwana kondoo ni nani?
Inasema
Kwa sababu Waisraeli walikuwa wanaambiwa watumie wafanye nini?
wamtoe mwana-kondoo.
Wamtoe mwana kondoo. Tuangalie mwana kondoo alikuwa anakusudia nani? Soma Yohana 1 aya yake ya 29.
Siku ya pili yake
Siku ya pili yake
amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu, mwana-kondoo wa Mungu
akasema, tazama mwana nani? Mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu.
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Kwa Yesu alikuja kuchukua nini?
Dhambi
Dhambi ya ulimwengu. Sasa mwalimu, Mathayo, sijui niko na dakika ngapi?
kweli. Masekunde nzuri.
26 yake 26 kwa haraka.
Inasema hivi, nao walipokuwa kila,
Twende. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega,
Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu, mwili wangu.
akasema, toeni mle, huo ndio nini? Mwili wangu.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi,
Akakitoa kikombe, akashukuru, akisema nini? Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagika kwa ajili ya nini?
ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Kwa ondoleo la dhambi. Asante.
Asante walimu wa Kikristo, Mwalimu Stanley Wainaina na vile vile Paul. Hakika tunakwenda vizuri. Walimu wa Kiislamu ndio waliotangulia kwa dakika 15 wakafundisha vile wanavyojua Pasaka. Akaingia Stanley Wainaina akafundisha vile anavyoamini Pasaka kwa upande wetu sisi wa Kristo. Sasa hivi mwalimu, bila kupoteza muda, dakika 10, haya Uwanja wako Sheikh Yusuf.
Umemwita Sada Wainaina ama umemwitaje? Unajua nimesikia Sada bana nikashangaa kweli imekuwaje? Umemwita nani? Hebu taje jina.
Stanley Wainaina.
Oh, Stanley. Mimi nimesikia Sada bana.
Ama
Najua Sada tunatumia kuzika watu. Mimi nikashangaa sana. Okay. Mada iliyoko hapa inahusiana na Pasaka. Na nimeshangaa sana huyo Stanley Wainaina amekuja akasema Yesu ndiye Pasaka yenyewe. But mimi nashangaa Yesu naye hii Pasaka alikula ni ipi? Rudia 14:12.
Yohana Marko.
Marko. Yesu anakula Pasaka. Hii ni ipi? Alafu najua kuna andiko moja linakuwa vichekesho. Hilo andiko alikuwa anamalizia 26:26 Mathayo. Hilo ni vichekesho, ni vioja mahakamani. Ati twaeni mule, huu ndio mwili wangu. Yesu akashika mkate akasema ni mwili wake. Kweli ina make sense. Mkate inaweza kuwa mwili ya mtu. Doesn't make sense. Mkate hata afadhali angechukua nyama hata ya mbuzi ama ya ng'ombe, aseme kuleni hii ndio mwili wangu, tukiona kweli. Lakini mkate na nyama wapi kwa wapi? Akachukua divai akasema twaeni munywe, hii ndio damu yangu. Yaani damu ya Yesu ni nini?
Divai,
Na divai kwa njia nyingine ni nini?
pombe.
Wakunywa ndio wanakunywa wote wanalewa, mnakunywa damu ya Yesu inalewesha. Tena chini.
Hata ndio Stanley anakaa kulewa leo.
Alikunywa kule damu ya Yesu huyu.
Hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa
Ndio. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu.
walipochinja Pasaka,
Pasaka kawaida ni kichinjo. Yesu kwa imani yenu kasulubiwa ama kachinjwa? Unajua kuchinja?
najua mwalimu unachinja shingo, shingo alikuchinja chinjo,
Inakuchinjwa vipi? Unakata nini? Pasaka ni nini? Ni kichinjo. Hii Pasaka yenu ilichinjwa, na subiri pale kwa Ufunuo. Mtuambie nani kasulubiwa na nani kachinjwa. Kwa sababu kwa imani yenu Yesu kasulubiwa, leo mnatuambia kachinjwa. Alikuwa kondoo. Ila ni nani?
wa inna ilaihi rajiun.
Samahani, ndio imani yao, tusiingie zaidi. Tena chini.
Inasema hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa walipoichinja Pasaka,
Wanataka kufanya Yesu alishabab anakatwa shingo. Tena chini.
inasema hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa
Ndio. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa baking powder.
walipochinja Pasaka,
Wanafunzi walipochinja Pasaka.
wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapotenda tukuandalie ile Pasaka?
Unataka tukuandalie wapi ukule Pasaka? Maana ikishachinjwa lazima ifanye nini?
Iliwe.
Sasa Yesu kama kachinjwa mmemkula, aliliwa, alizikwa, na angeliwa angefufuka kwa imani yao.
Angefufuka kabisa.
Kwa imani yao, lakini maana kinachokiliwa kinapelekwa wapi? Na wanaelewa kabisa.
Akatuma wawili katika wanafunzi wake,
Akatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia nini?
akawaambia, nendeni zenu mjini,
Nendeni zenu mjini,
atakutana nanyi mwanamume
atakutana nanyi mwanaume.
amechukua mtungi wa maji, mfuateni, na popote atakapoingia mwambieni, mwenye nyumba, mwalimu asema kiwapi chumba cha wageni?
Ndio. Mwenye nyumba nini?
Ni Pasaka humo,
Kiwapi chumba changu cha wageni? Ni kule nini?
Pasaka humo,
Kwa hivyo Yesu anakula nini?
Pasaka humo.
Na narudia tena, anakula Pasaka kwa sababu gani? 11:55 Yohana.
11:55.
Ananiangalia vizuri, sitaki pale na aliniua naye ni mafuta. Teremka chini. 11:55 Yohana.
11:55 Yohana inasema hivi,
Ndio. Ndio.
na
Na Pasaka.
Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu.
Pasaka ya nini?
Wayahudi
Mimi nimesubiri aje Titus atutoa huyu nani Wainaina, ama aje mwalimu wake Timotheo, waje watutolee. Na Pasaka ya Wakristo ilikuwa karibu.
Maana andiko nasema Pasaka ya nini?
Ya Wayahudi ilikuwa karibu,
Kwa hiyo maandiko yako wazi, Pasaka ya kina nani?
ya Wayahudi.
Akaja akatutolea kitabu cha Wakorintho, Paulo anasema kuna Pasaka ya pili. Na Pasaka akatoa pia Waibrania. Paulo anafundisha Pasaka nyingine. Hii Pasaka aliyofundisha Paulo imetokana na Injili ya Yesu ama Injili ya Paulo? 2:16 Warumi.
2:16 Warumi.
Hiyo sio Pasaka ya Yesu. Warumi 2:16.
Aya 2:16 Warumi.
Ya Yesu ni ile ile ya Wayahudi.
5.
Inatosha kuwatoa kanisani kuwapeleka msikitini. Alafu usinunue hizo vitabu, zitawapoteza na hizo CD, wachaneni nazo tu. Wacha azunguke tu hivyo kama robot. Tena chini.
Katika siku ile Mungu
Katika siku ile Mungu
atakapozihukumu zile asili za wanadamu
atakapozihukumu zile siri za wanadamu. Tulia hapo hawataki. Tena chini.
sawa sawa na injili yangu kwa Kristo Yesu.
Sawa sawa na Injili ya nani?
Ya Paulo.
Kwa hivyo Injili ya Paulo ndiyo inafundisha kuna Pasaka nini?
Ati Pasaka mbili
Pasaka mbili, Pasaka nyingine, sawa?
kabisa.
Lakini Injili ya Yesu ukisoma manabii, Pasaka ni ngapi?
Moya Wayahudi
Ambayo ni ya watu gani? Lakini Paulo amekuja na Injili yake kando, akawaletea Pasaka ya kubeba miti ya nini?
ya mitende.
Imagine mzee kama huyo anabeba miti ya mitende town hivi ati hosana hosana abarikiwe. Hii makosa sana. Msomaji, hawa ati wanasema wanaoshwa na damu ya Yesu, damu inaosha.
Unatesa mzee. Aioshe mwalimu.
Ndio nasikia wengine wanasema damu ya Yesu yasafisha dhambi na nguvu za shetani zimeshindwa. Na wanasema hivyo hawa. Nilisikia, unajua nimekuja na yeye. Alikuwa anakuja akiimba hizo nyimbo, karibu nimtoe nje.
Kabisa. Alikuwa anatuimbia huko nyuma makelele tu.
Makelele ni damu ya Yesu imeshinda. Shindwe. Msomaji, watu wanasamehewa na damu ya Yesu, watu wanaoshwa na damu ya Yesu, ama watu wanaoshwa vipi?
Mwalimu,
Marko 1:14.
Marko 1:14.
Ndio.
1:14.
Huyu akiwa Muislamu ataamini vizuri sana. Alikuwa anapigia kelele kweli. Tena washindi.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Yesu akaenda Galilaya
Yesu akaenda Galilaya
akihubiri habari njema ya Mungu,
akihubiri habari njema ya Mungu.
akisema wakati umetimia
Yesu alikuwa akisema wakati umetimia
na ufalme wa Mungu umekaribia,
na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni.
tubuni na kuiamini Injili.
Kwa hivyo Yesu anatuambia tufanye nini?
Tutubu?
Sio tuoge na damu.
Hapana,
Hakuna kuoga na damu ya Yesu.
hamna.
Yesu anasema nini?
Tutubu,
Utubu, ombeni msamaha jameni. Wewe unasubiri uoshwe na damu ya Yesu. Sasa hiyo mwagiliwa damu ya Yesu hivi sitaki watu watakukimbia. Watu watatoroka. Mnaambiwa mtubu na muamini nini?
mwamini Injili.
Kwa hivyo dhambi inasafishwa na nini?
Na kutubu mwalimu.
Na toba, kutubu. Tubuni. Wewe ukiamini Yesu alikufa, sijui ukaondolewa dhambi, inakuwa hatari. 8:21 kitabu cha Mathayo.
8:21.
Hataki kuingia pale deep. Hapo deep tunaingia, tunamsubiri Timotheo kesho na mtawafai. Teremka chini.
Nane ngapi mwalimu?
Tumkumbuke vizuri. Teremka chini.
Mathayo 8.
Mathayo 8:21.
Mwingine katika wanafunzi wake.
Ndiyo, Yohana 8:21.
Yohana 8:21.
Harakisha na niko na andiko lingine lizima hapa, liko na maandiko mingi.
8:21.
Haya hapa hata sijasoma. Teremka chini.
Inasema hivi, basi akamwambia tena,
Ndio. Basi Yesu akawaambia tena, mimi naondoka.
mimi naondoka, nanyi
Ndio.
mtanitafuta,
Nanyi mtanitafuta.
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Damu ya Yesu inaosha dhambi gani na dhambi gani hii watu watakufa katika hiyo. Na mwisho huyu Bwana Wainaina alisema ameoshwa na damu ya nani?
Ati ya Yesu.
Kabla sijakaa chini namkumbusha hivi 6:5 Galatia.
Na kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Na kila mtu sasa ni dhambi gani utabeba Gani ulioshwa na Yesu? Msomaji, Pasaka ni nini?
Mwalimu,
Wafalme wa Kwanza 23:21.
Wafalme wa Kwanza,
Wa Pili 23:21.
Wafalme 20 ngapi?
Wa Pili. Hawa tutasilimisha wote hapa.
Wafalme wa Pili.
Kuna kwanza mwalimu wa kike kwanza tunamsilimisha. Tukisilimisha mwalimu wa kike kuna kajunia kengine tukaite Mariam. Teremka chini.
Ngoja mwalimu, Wafalme ngapi?
Wafalme wa Pili 11 23 21.
23 21.
Ndio.
Inasema hivi 23 21.
Inasema nini? 21. Muda umekamilika, tutaonana kipindi kingine. Naona chai ya Malawi imeingia.
Aya, asante Bwana Yusufu pamoja na Sheikh Saidi kwa kufundisha kulingana na imani yenu. Wakristo, kabla sijasimamisha walimu, naomba tukubaliane, na kubaliano hili ni la lazima. Tafadhali, kama umesimama mbele ya biashara ya ndugu yako, dadako, ingia tu, usimame hapa, usimame huko. Mimi sijui kwa nini Wakristo ni waoga, I don't know. Mfungulie wenzenu njia wapite, kuna viti. Maana kusema kweli, hata ungekuwa ni wewe mtu asimamie biashara yako, ungemlani tu. Kwa hivyo nakuombeni, nitakuwa nawakumbusha, usisimame mbele ya biashara ya dadako, ndugu yako, no. Ingia hapa hivi usikilize ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Na kama unaona hauwezi kuingia hapa, ndio kasema kuna ombi la lazima, usisimame kwenye biashara ya mwenzako, hajafurahia. Kwa hivyo sijui kama hapo kuna njia, kwenye spika kuna njia, naomba pawe na njia waandalizi, ili watu wapita hapo waingie hivi, sababu hatutakuwa tunazuia watu kupata riziki yao tuseme tuwafanya vitu vizuri. Nadhani Mwalimu Yusuf amaliza muda wake 25 dakika 15 10. Mwalimu wa Kikristo anamalizia dakika 10, tuingie kwenye maswali. Sheikh Yusuf anasema msinunue vitabu na DVD, maana anajua kama Muislamu akinunua kitabu lazima abatizwe. Kile kitabu Why I Forsook Islam, kwa nini mimi niacha Uislamu? Muislamu akinunua akisoma, yeye anabatizwa, hakuna budi. Ndio maana anasema msinunue, nunueni zile DVD pia nimetoa, zina majibu yote. Kwa hivyo wakipita huko walimu, wewe jinyime shilingi 100, jinyime ununue kitabu na DVD, ili ukikubaliana na Yusufu unamkaba vizuri katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tena anakunywa soda amenunuliwa na Wakristo. Sema haleluya. Mwalimu wa Kikristo nani anasema? Mwalimu Patrick Mutwiri, karibu tafadhali. Ni marafiki zetu na ni wageni wetu, hata sijui kwa nini wengine hawanywi soda, wapeni. Karibu mwalimu, dakika 10.
Asante sana.
Jaza mafuta gari tukuaminie.
Unajua hawa Waislamu hawa, siku nyingine naomba muombe permit ya kuwafundisha hata na viboko hao, maana hawaelewi. Huyu Yusufu takwambia mpaka lini? Amekuja hapa akatoa andiko akasema mtakufa katika dhambi zenu, Yohana 8:21. Soma mwalimu.
8:21 kitabu cha Yohana.
Inasemaje?
Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Basi akawaambia tena, mimi naondoka na nyinyi mtanitafuta. Alafu hiyo mada inakuja, nitakuonyesha walimuona walimpata. Endelea.
Inaendelea kusema, mimi niendako nyinyi hamwezi kuja.
Mimi niendapo ninyi hamwezi kujua. Alafu msikilize Yusufu kwa makini, hawezi kumaliza maandiko huyu kwa sababu anajua chini kuna msumari. Endelea, endelea.
Yaani ziteremka. Inaendelea kusema,
Yeye alikatia chini, sasa wewe maliza kabisa. Inaendelea kusema
akawaambia, nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
ndio kwa sababu nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Nyinyi ni wa ulimwengu huu,
Nyinyi ni binadamu, nyinyi ni udongo, nyinyi ni wa ulimwengu huu.
mimi sio ulimwengu huu.
Mimi Yesu Kristo si wa ulimwengu huu.
Inaendelea kusema, kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba
Aya inasemaje? Kwa hiyo, kwa sababu hiyo nawaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu.
mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu
Kwa sababu gani? Hiyo ndio Yusufu alificha. Kwa sababu gani?
msiposadiki ya kuwa mimi Kristo ndiye,
Msiposadiki ya kuwa nyinyi, mimi ndimi Kristo. Wewe Kwa hiyo Yesu akataa kumwamini Kristo atakufa katika.
Dhambi zenu,
Kwa hivyo wewe usipomwamini Kristo unakufa katika dhambi zako.
katika dhambi yenu.
Alafu mwalimu amekuja akasema Yesu kala Pasaka.
Nipo
Lakini kabla ya hapo, hebu nikuonyeshe kwa nini Yesu kala Pasaka. Mathayo 13:13.
13:13 kitabu ni cha Mathayo.
Ndio. Inasemaje?
Inasema hivi mwalimu, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano,
Nini? Kwa sababu hii. Kumbe Yesu alikuwa anasema nao. Kwa nini?
kwa mifano.
Kwa mifano. Yesu Kristo alikuwa anatufundisha. Waraka wa kwanza wa Petero 1:21, 2:21.
1:21, 2:21, waraka wa kwanza wa Petro
Ndio. Alifanya ili awe kielelezo kwetu.
inasema, kwa sababu ndio mlioitwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Ehe, kwa sababu ili maana naye Kristo ili tufanyeje? Ilikuwa ni kielelezo tu. Ndio maana Kristo Yesu kala Pasaka 26:26 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo 26:26 na inasema hivi, nao walipokuwa akila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle,
Ndio amemalizia nayo. Soma. Inasemaje? Ndio. Alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa. Ndiyo. Akasemaje? Twaeni mule, huu ndio mwili, sio ule mwili, mkate ndio mfano wa mwili.
huu ndio mwili wangu.
Ndiyo.
Akakitoa kikombe akashukuru,
Akatoa pia vile vile na kikombe akashukuru.
akawapa akisema, nyweni nyote
Akawapa akisemaje? Nyweni nyote hiki kikombe.
katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi
Kwa maana gani? Hii ndiyo damu yangu imwagikayo kwa damu ya wengi, kwa ajili kwa ondoleo la dhambi.
kwa ondoleo la dhambi.
Sasa akisema damu anamaanisha kitu gani? Hebu nisomee 29 mwalimu hapo hapo.
29 inasema, lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa sasa uzao huu wa mizabibu,
Inasemaje? Lakini nawaambieni nini? Huyu alisema ni divai, maana yake ni pombe, lakini alikuwa anakusudia uzao wa nini? Wa mzabibu. Ndio ile
hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nami katika ufalme wa Baba yangu.
katika ufalme wa Baba yangu. Mwalimu alishakuonyesha Pasaka ulioizungumzia wewe, ulikuja ukaanza kuzungumzia ya Wayahudi. Sasa ungetafuta Wayahudi uje nao hapa mfanye mjadala, lakini hapa tuko na Wakristo, hajatuonyesha Pasaka ya kwao. Kwa hiyo ukija ukirudi tena hapa kuonyesha Pasaka ya msikitini, na kama hamuna, kwa nini hamna? Mnafanya nini? Maana unajua amekuja kwa Wayahudi ni sijui. Hebu nipigie kwanza kwa 2:45 chozi wake.
2:45.
Naam.
Nzuri mwalimu.
Sababu nzuri.
Inasema hivi, ingawa maneno haya
Inasemaje? Ingawa maneno haya ya Pasaka Yusufu, ingawa wanaambiwa Mayahudi, lakini mambo hayo
wanaambiwa Mayahudi, lakini yanawahusu watu wote.
hata wewe Yusufu, haya mambo yanakuhusu. Kwa hiyo kama huu ni Pasaka, ujue kuanzia leo yanakuhusu. Hiyo ni Qur'ani. Mambo haya yanakuhusu. Mwalimu 1:29.
Nipo 1:29 kitabu ni cha Yohana.
Yohana. Naam.
Inasema hivi, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu,
Inasemaje? Siku ya pili yake anamwona Yesu anakuja, akasemaje? Tazama mwana kondoo wa nani?
wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu,
Afanyaye nini? Dhambi ya ulimwengu. Kristo anachukua dhambi za nini?
ya ulimwengu.
Sasa hawa kwa nini wanaipinga Pasaka? Kwa sababu Yesu Kristo anakuja kuchukua dhambi za ulimwengu. Wanapinga ili wafanyeje? Mwalimu 16:25 Qur'an.
16:25 Qur'ani.
Ndio.
Acha nikamate mwalimu.
Inasemaje?
Inasema hivi 25,
Tunaelekea wapi? Karibu hivyo hivyo. Endelea soma.
wanapoteza watu hivi
Hawa wanapoteza watu hivi wakiwaambia wasile Pasaka
ili wabebe mizigo yao ya dhambi
ili watu wajibebee mizigo yao ya madhambi siku ya Kiyama.
yao kamili siku ya Kiyama, na pia sehemu ya mizigo ya wale wanaopoteza
Ya wale wanaowapoteza bila, msikubali kupotezwa.
bila ya kuwa na ilmu. Hao
Pasaka inatuhusu sisi wote. Mwalimu 21:100 Qur'ani
nipo 21:100.
mpaka 101 kabisa.
Inasema hivi 21:100 inasema wao humo
Inasemaje? Ndio. Inasemaje? Wao 20 100.
20:100 100 nimeikamata mwalimu.
20 100. Inasemaje?
Inasema hivi, Watakaojitenga nayo
Watakaojitenga nayo, basi kwa yakini watakaojitenga na Pasaka siku ya Kiyama watabeba nini?
basi kwa yakini watabeba siku ya Kiyama mizigo ya dhambi.
Mtabeba mizigo ya madhambi, ndiyo.
Inaendelea kusema wakakae humo adhabuni milele.
Wakakae humo adhabuni milele.
Na ni vibaya iliyoje
Ni vibaya sana
kwa mtu siku ya Kiyama kubeba mizigo hiyo.
kwa mtu siku ya Kiyama kujibebea hiyo mizigo. Ni vibaya sana mtu kubeba mizigo ya madhambi. Mizigo inafaa kupelekwa 22 nafikiri 55 kwa kitabu cha Zaburi mwalimu.
Kitabu ni cha Zaburi 22
Ndio. 22 aya yake 55.
aya 55, 22:55,
Umeifikia? Aya, soma haraka muda. Ama achana nayo, acha tuwafundishe kwa nini Yesu Kristo anasema tuile Pasaka. Kwanza nenda kitabu cha Luka 22:19.
Luka 22:19
Maana naona muda hapo unakimbia. Soma.
inasema hivi, 22:19 Luka inasema, akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu,
Inasemaje? Inasemaje? Nini? Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisemaje? Huu ndio mwili wangu, huu mkate. Ni mfano, si kwamba ulikuwa ni mwili unaotolewa kwa ajili yetu sisi wote.
fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fanyeni hivi, fanyeni hivi kwa ukumbusho wa Yesu Kristo. Mtu akikataa itakuwaje? 6 kitabu cha Yohana nafikiri 6:53.
6:53 Yohana inasema hivi, 6:53, basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake
Inasemaje? Nini? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wa Yesu ndiyo na kuinywa damu yake ambaye ni mzabibu, hamtakuwa na nini?
mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima, hamna uzima ndani yenu.
Hamna uzima ndani yenu. Kwa hiyo walio na uzima ni wanaofanyaje?
Wanaokula mwili wa Yesu.
Wanaoikula Pasaka. Mathayo 25:31. 31.
25:31 kitabu cha Mathayo inasema hivi, mwalimu wangu, hapo atakapokuja mwana wa Adamu
Naam. Inasemaje? Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote, ndiyo
katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake,
ataketi katika kiti cha hukumu yake, ndiyo.
na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji
Endelea. Atabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume
Kuna kondoo watakuwa mkono wa kuume na mbuzi nao mkono wake wa kushoto.
na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume,
Wale wako mkono wa kuume, njooni enyi mliobarikiwa, urithi ufalme mliopewa.
njooni mliobarikiwa, urithi ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu.
Endelea.
Kwa maana nalikuwa njaa.
Kwa maana gani? Angalia, hawa kuna wengine wako mkono wa kuume na mwingine mkono wa kushoto. Hawa ni kondoo, hawa ni mbuzi. Katika hayo makundi nyinyi mtakuwa upande upi ambao hamuli Pasaka?
Asante Mwalimu Patrick Mutwiri kwa mafundisho safi pande zote mbili. Walimu wa Kikristo wamechukua dakika 25, walimu wa Kiislamu dakika 25. Wapendwa katika jina la Yesu Kristo, huenda katika mawazo yako ukadhani hapa tunabishana, huenda, sijui, ndio kasema huenda, lakini manabii na mitume wote walikuwa na injili ya kuulizwa ama debate. Kwa hivyo kama umezoea tu injili ukaona hapa ni kubishana, basi Paulo alihubiri vibaya, Yesu mwenyewe alihubiri vibaya. Maana ukisoma sana, Yesu alikuwa anaulizwa na alikuwa anafanya mnakasha, yani debate na wale ambao walikuwa ni wapinzani wake. Lakini hao ni marafiki zetu, lazima tufanye debate nzuri wa namna hii. Ndugu zangu, mada ya leo tumeisikia ni Pasaka. Sasa tunaingia kwenye swali la kwanza. Ninadhani kwa dakika 50 ambazo wametumia walimu na mmesimama, na wakumbusheni, naomba msisimame hapo kwenye viatu vya dadangu hapo, ndugu yangu anapouzia viatu, please. Unajua hapo, please, mimi napenda ukweli, tusibembelezane kwa biashara ya mtu, no. Kama huwezi kuingia huko, afadhali kuondoka kwenda nyumbani. You know, sometimes Wakristo tuwe wazi, biashara ya mtu usizuie, Ametoka nyumbani kutafutia watoto wake, na unajua tangu pesa ibadilishwe ikachukua 1000 hakuna hela. Ndio unaona Yusuf analalamika kila dakika, watu hawana hela, hivyo tuwaone kung'ara ng'ara hivi. Unacheza. Kwa hivyo dada huyu ankuja hapa na ndugu kutafuta riziki. Kwa hivyo ingia huko, simame huko huko ili tuambatane vizuri. Haya, swali kwanza linatoka upande wa Kikristo ndani ya mada hapo, siwadanganyi, wajua mimi napenda kwa wazi. Hapo ndipo Wakristo tunaibika. Can you imagine dakika 50 mumesikiliza, lakini utaona Mkristo anakuja hapa anachukua mikrofoni anauliza swali hata limo ndani ya mada. Hiyo ndio maana nyingine nashangaa. Dakika 50 unaandika, uliza swali. Hii ni mada ni yetu wa Kristo ndani ya mada. Kuna siku moja tumeulizwa kwamba yule jogoo aliyewika wakati wa Yesu alikuwa ni wa nani? Haya maswali mengine wewe si unalikumbuka wewe?
Swali nzuri hilo.
Yaani mimi nishangaa sema hii mpya. Kwa hivyo jamani, maswali mengine tafadhali tuhurumieni. Haya, Mkristo wa kwanza ambaye kafuatilia vizuri. Jamani, mada ni yetu. Tumealika Waislamu, karibu maji niangalia Waislamu wamejinyima, wametoka kazini, msikitini, wamekuja kusikiliza. Wewe Mkristo unaona aibu. Haya, Mkristo mwenye swali. Yaani vizuri unaweza ukapita kwa walimu hapa wakakurekebishia usemi. Inakubalika. Una swali pengine usemi kidogo una uzito, unauliza walimu wakupe kidogo marekebisho ya usemi, utundike swali la usomi ama la msingi. Nani mwenye swali? Nasubiri. Mkristo si Muislamu. Maana ningekuwa nasema Muislamu mwenye swali ungekuwa shafika. Haya. Nani mwenye swali?
Najua mada yenyewe mtihani.
Mimi ndio niwaambia nunueni DVD na vitabu, maana unakwenda unatizama unachopoa male maswali. Unaangalia unasoma kitabu unachopoa pale maswali.
Hakuna Mkristo lakini naona mwalimu wa kike.
Kwani mwalimu wake ni Muislamu?
Si mwalimu, si mshampatia cheo hicho.
Enje ni mwalimu wa Kikristo.
Acha ulize basi. Ni shemeji yangu na mruhusu.
Haya. Nafikiri wasiyemjua anaitwa Faith Wainaina, yani mke mwalimu, mume mwalimu. Tundika swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba kusomewa Korani 3:3 kwanza.
Qur'ani 3:3. Msomaji, kamata haraka haraka.
3:3 Qur'ani.
Naam.
Acha nikamate. Inasema hivi 3:3.
Naam. Naam.
Amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Torati na Injili.
Naam. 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 Sasa nataka tuangalie katika Injili Mathayo 26:29.
26:20 inasema hivi: lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Naam. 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 Sasa swali langu ni je, kama wameteremshiwa Injili na hawatumii Pasaka, wanatarajia kuwa katika ufalme wa mbingu?
Haya. Qur'an nasema na tukateremsha Injili. Injili inasema Yesu kala Pasaka. Nyinyi kama mle Pasaka ufalme wa mbingu mnaupata? Dakika 3, 5 ama 3.
Hata
Maana muda anaona mbaya, unajua tumchelewa.
zozote.
Kwa hivyo tuchukue dakika 3 tafadhali. Ya dakika 3 nafikiri.
Haya, msomaji naomba ufike kwa meza yako pale. Mwalimu wa kike si mbaya, matatizo mwalimu wake wa kiume hakumfundisha vizuri. Kwa sababu anauliza mnatarajia kupata ufalme wa mbinguni na Yesu alikula Pasaka na nyinyi hamkuli. Yes, kabisa. Yesu alikula Pasaka. Na kwa nini sisi hatukuli? Sipo sana. 6:4 Yohana. Hii ndiyo sababu.
6:4.
Hiyo ndiyo sababu kabisa. Yohana.
Na Pasaka, na Pasaka, Pasaka sikukuu Wakikuyu, samahani, na Pasaka sikukuu ya Wayahudi.
Nini? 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 Ya? We, hakuna. Ndio. Kwa hivyo Yesu alikula Pasaka kwa sababu yeye ni nani?
Ni Myahudi,
Na hiyo ni sikukuu ya kina nani?
Wayahudi.
Mashujaa, ningekwambia sawa, kwa sababu Mashujaa ni sikukuu ya kina nini, lakini Pasaka ni ya nani?
Ya Wakenya, Wayahudi,
Kwa hivyo Yesu alikula Pasaka kwa sababu yeye ni nani?
ni Myahudi, Wayahudi.
Na ni sikukuu ya ndio hiyo, simple tu. Msomaji, Wafalme wa Pili 23:21.
Hapo hata mwalimu amekubali motoni. Nasema tasilimu saa hii.
Watasilimu mwalimu wa kiume ameenda tena chini, unajua nafurahi sana.
Wafalme wangapi?
Unajua kuna mtoto wa kike analelewa ndani ya nyumba yao, tutamuita Maria. Tena chini ndio 21, 23, 21.
Wafalme wa pili ngapi? 23:21.
Ndio.
Inasema hivi 23:21.
Ndio. Aha.
Nimefika mwalimu. Naye
Na mfalme, naye mfalme akawaamuru watu wote akasema,
mfalme akawaamuru watu wote akasema, mfanyeni Bwana Mungu wenu
mfanyieni, tutaona ni watu wote wa wapi, mfanyieni Bwana Mungu wenu Pasaka
Pasaka kama ilivyoandikwa
kama ilivyoandikwa
katika kitabu hiki cha Agano.
katika kitabu cha Agano. Na tuliona kitabu cha Agano kimeandikwa Pasaka ifanywe vipi. Twende kabla ya hapo, twende kinayosema utachinja Pasaka. Pasaka ni kichinjo. Alafu huyu bwana akakoroga Qur'ani, anatoa haya, makafiri wanaambiwa watabeba mizigo yao na waliowapoteza, asemage ndiye Pasaka. Ndani ya Qur'ani hakuna kitu kama Pasaka. Sisi Waislamu hatusherekei Pasaka, waliosherekea Pasaka ni Mayahudi, ilikuwa sikukuu yao. Kwa hivyo mambo ya kutuletea mambo ya makafiri unatusingizia, koma, ushindwe, shindwe.
Rivasaika.
Aya, anaitwa Yusufu na Saidi, walimu upande.